Nilikuwa kwenye jopo kama mlivyoona la kujadili mambo ya rasilimali watu kama mtaji wa uzalishaji na kuongeza tija. Na labda nifafanue kidogo maanake ni nini. Tunajua sisi Tanzania tumekuwa tukisema siku zote ili tuendelee tunahitaji mambo manne: watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Hayo tunayafahamu. Lakini ukisema watu maanake ni nini? Ni idadi kubwa ya watu au watu ambao wana elimu na ujuzi na uwezo na hulka ya kufanya kazi vizuri. Dhana ya rasilimali watu kama mtaji ni dhana ambayo haihesabu idadi ya watu tu. Inahesabu watu ambao wameelimika vizuri, wana uelewa mpana, wana ujuzi wa kazi, wana afya nzuri, wana lishe bora na wana hulka ya kuchapa kazi. Na nchi duniani zinatofautiana kimaendeleo kulingana na kiasi gani zimewekeza katika rasilimali watu. Hilo ndio kubwa ambalo lipo, na mkutano huu kwa maana hiyo unaangalia uchumi, kuendeleza uchumi kwa kutumia watu kama mtaji wa kuendeleza uchumi. Kwa hiyo tunaposema ili tuendelee tunahitaji mambo manne. Tukisema watu, tuseme tu watu kwa kuhesabu idadi ya watu milioni 60, 62. Tuseme watu ambao wameelimika vizuri, wana ujuzi, wana afya njema, wana hulka nzuri ya kufanya kazi. Sasa mimi katika mchango wangu pale niliozungumza, nitazungumza jambo moja ambalo nililimalizia pale na nimeona watu wengi wamefurahi sana nilivyolizungumza. Niliwaambia kwamba wakati tunapata uhuru sisi Tanzania na nchi nyingi za Afrika, watu walikuwa wamezoea kulinganisha Tanzania au Ghana au Kenya, wanalinganisha ilikuwa vipi katika pato lao na Korea ya Kusini au nchi nyingine kama Singapore. Na wanasema tulikuwa kama vile tumelingana wakati tunapata uhuru. Lakini sasa baadaye miaka 60 imepita, tukijilinganisha sasa hivi unakuta wao kipato chao ni kikubwa sana kuliko kipato chetu. Sasa ulinganifu huo kwenye kipato unaeleweka, lakini ukitaka kufanya ulinganifu sahihi, angalia wakati tunapata uhuru wenzetu walikuwa wameshawekeza kiasi gani katika mtaji wa rasilimali watu, human capital investments, na sisi tulikuwa tumewekeza vipi? Sisi mwaka 1961 ndio tumekuwa na chuo kikuu cha kwanza, wala kilikuwa sio chuo kikuu kamili, kilikuwa ni chuo kikuu kishiriki cha Dar es Salaam ambalo ni tawi la chuo kikuu cha London. Mwaka 61 kilikuwa na wanafunzi 14. Sasa ukitaka kulinganisha uende sasa South Korea uangalie walikuwa na wenyewe wana wanafunzi wangapi vyuo vikuu. Tunatakiwa tulinganishe tulikuwa na mainjinia wangapi, alafu ulinganishe na wenzetu walikuwa na mainjinia wangapi kiasi kile. Kwa hiyo nikawaambia kwamba tulivyopata uhuru serikali yetu, na Kwame Nkrumah alisema tutafute kwanza ufalme wa siasa, mengine tutayatatua. Wote Kwame Nkrumah, Mwalimu Nyerere na viongozi wengine wote wa Afrika walisema tatizo letu kubwa ni ujinga, magonjwa na umaskini, ndio tunayopigania. Sasa unapopambana magonjwa na unapoondoa ujinga, unawekeza kwenye rasilimali watu. Na kwa kweli tukaanza kuwekeza, tukaenda vizuri sana. Ilivyofika miaka 80, Benki ya Dunia na International Monetary Fund wakaanza kutusukumiza kwamba tufanye structural adjustments, kwamba sasa tuna kitu kinachoitwa trickle down economics, kwamba ukiwekeza kwenye elimu hupati sana. Kwa hiyo ni kama kupoteza. Tujaribu kuhakikisha kwamba watu wanajilipia gharama za elimu ili tuwekeze sehemu nyingine. Ndio tukaanza cost sharing. Walikuwa na kitu Kiingereza kinasema returns to education is very low. Na tukaenda hivyo, kwa kweli tukaanza kupoteza ile spidi ambayo tulikuwa tunaenda nayo. Tunafurahi sasa hivi mkutano huu ambao World Bank ni sehemu yake umekuja sasa kutambua tena umuhimu wa kuwekeza kwenye elimu, kwa sababu ukiwekeza kwenye elimu unawekeza sio kwa ajili ya kupata kesho au kesho kutwa, pengine hata muongo mmoja, unawekeza ili kupata kizazi hiki na vizazi vingine vijavyo. Kwa hata tukirudi nyuma mwaka 1961 tulivyopata uhuru, tukijilinganisha na South Korea, utakuta wenyewe tayari walishawekeza sana katika swala la rasilimali watu kama mtaji, hasa katika elimu, na ndio maana waliweza kwenda kwa kasi zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo sisi inabidi tuendelee kuwekeza katika elimu, katika afya na kadhalika. Labda nimalizie kwa kusema hivi, tunampongeza rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu mkutano huu kufanyika hapa ni kwa sababu ya diplomasia ya Tanzania, na yeye ndio mwanadiplomasia namba moja.
Faida ya mkutano huu, ukiacha kwamba tuna watalii, watu wanaifahamu Tanzania, wataitangaza sana na biashara zinakuwa, ni kwamba kutakuwa na azimio la Dar es Salaam, tamko la Dar es Salaam au azimio la Dar es Salaam ambalo litakamilishwa na viongozi wakuu wa nchi watakapokutana hapa. Napenda kuamini kwamba azimio hilo litakuwa kichocheo kwa nchi za Afrika kuhakikisha kwamba kweli tunaendelea kuwekeza kwenye elimu. Tusiogope kwamba ukiwekeza kwenye elimu hupati saa hiyo hiyo. Kuwekeza kwenye elimu kunaweza kusionekane haraka kama kuwekeza kwenye madaraja au kuwekeza kwenye ndege zinazoruka angani, lakini matokeo yake kwa muda mrefu ni makubwa sana. Kwa nataka kuamini kwamba Afrika kwa ujumla wake itazingatia maamuzi ambayo yatafanywa na viongozi wetu kesho, alafu itatoa msukumo mkubwa. Na naamini kwamba matokeo ya mkutano huu, Benki ya Dunia na wadau wengine wenzetu wataendelea kuona umuhimu wa kuwekeza katika elimu, kwa sababu hatuwezi kuondokana na umaskini katika nchi zetu kama kwa kweli hatutakuwa na rasilimali watu ambayo imetunzwa vizuri kiafya, kilishe, lakini imeelimika vizuri na ina ujuzi wa kutosha. Jamani, asanteni sana. Tunapenda kutumia neno elimu bila ada badala ya kusema elimu bure, kwa sababu bado wazazi wanachangia kununua sare za shule, kununua madaftari, kulipia nauli watoto wanavyoenda shuleni. Na pili ni tuna changamoto kubwa katika elimu, kama ambavyo rais wetu alielekeza tuweze kufanya mageuzi ya elimu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba elimu hii inaakisi mahitaji yetu maalum. Lakini si kweli kwamba elimu hii ni shagala bagala moja kwa moja. Sio, hata nyewe wenyewe kazi yenu mnazofanya wote mmepitia katika mfumo wetu wa elimu. Tuna changamoto kubwa kwenye elimu, tuna kazi kubwa ya kufanya, na rais wetu ashatuelekeza kazi ya kufanya ambayo nadhani tunaikamilisha, tuanze kuboresha zaidi elimu hii. Lakini singependa kuiangalia elimu yetu kama kabisa imekuwa shagala bagala. Na tusisahau kwamba nchi yetu tangu tupate uhuru mafanikio ni makubwa sana. Mimi wakati nataka kwenda darasa la kwanza, na nitoe mfano kwangu mimi, nataka kwenda darasa la kwanza, nilikuwa najua kusoma na kuandika, lakini nilikuwa siwezi kushika sikio langu hivi. Kwa hiyo sikuweza kwenda darasa la kwanza. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, nimeanza darasa la kwanza nikiwa na miaka 9, kwa sababu fursa ya kwenda darasa la kwanza ilikuwa haipo. Ni Rombo, Kilimanjaro, ambapo watu wanaamini elimu ilikuwa juu sana. Ilibidi nihamishwe eneo lile, nipelekwe sehemu ambazo kwa kweli hamna watoto wengi, ndio nikaanza kuweza kusoma darasa la kwanza. Sasa hivi serikali imepeleka shule takriban karibu kila makazi ya watu, na makazi ya watu wanaohamahama, serikali imepeleka shule shikizi, ambayo kwa kweli huo ni msukumo wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa ni kweli tulivyoanza kutoa elimu bila ada, kuna mambo ambayo yaligundulika ghafla. Tuliona madarasa yanajaa sana. Kwa hiyo inaonekana wakati watoto wanalipa ada, kuna watu walikuwa wanaficha watoto wao wasiende mashuleni, na takwimu zetu zilikuwa haziko sahihi sana. Sasa tulikuwa tukiangalia tunahisi kwamba watoto wote wanaenda shule, kumbe wengine walikuwa haendi shule. Kwa hilo ni funzo namba moja. Baada ya kuondoa ada, watoto wameongezeka sana, na kadiri ambavyo serikali imekuwa ikiondoa ada kwenda juu, tunaona watoto wanaongezeka. Bado kuna maeneo machache kuna changamoto machache, unaambiwa kabisa wazazi wanamshauri mtoto usifaulu, kwa sababu ukifaulu mimi itabidi nikulipie nauli kwenda shule, nikununulie sare na kadhalika. Lakini sio changamoto kubwa sana, kwa sababu watu wengine washaelewa umuhimu wa elimu. Kwa hiyo tunachokwenda sasa hivi ni kuzidi kuwekeza katika elimu. Mfano mmoja mkubwa ambao kwa kweli wa kujivunia na kwenye mkutano huu labda watajifunza kutoka kwetu ni elimu ya juu. Kwa mfano, nimesema mwaka 1961 Tanzania ilikuwa na wanafunzi 14 tu wa elimu ya juu wanasoma hapa nchini, ukiacha wengine walikuwa wanasoma nje. Leo hii ukiacha vyuo ambavyo tuna zaidi ya vyuo 40, vyuo vikuu na vyuo vikuu shiriki zaidi ya 40, sasa hivi tunajenga kampasi mpya za vyuo vikuu katika mikoa 14 ambayo ilikuwa haina kampasi za vyuo vikuu. Kwa mfano, mkoa wa Lindi, mkoa wa Kagera, mkoa wa Tanga, mkoa wa Singida, mkoa wa Manyara na kadhalika. Kwa hiyo kwa kweli tumekuwa tukipiga hatua kubwa sana, na ningependa tunavyoona changamoto kwenda mbele tusahau mafanikio kule tulikotoka. Ni rahisi sana ukishafanikiwa kitu fulani ukakisahau ukaanza kuona changamoto. Ni kama hivi barabara zikishawekwa lami, baadaye tunaona changamoto ya magari yamezidi sana barabarani, tunalalamika, lakini hapo hapo kweli tumeweka lami kwenye barabara, hali imekuwa nzuri. Kwa hiyo kwenye elimu tumewekeza sana serikali hii tangu awamu ya kwanza mpaka sasa hivi, na Tena chini ya, kwa ukweli kabisa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameongeza sana uwekezaji kwenye elimu. Nitoe mfano tu, mnajua kabla hajaingia madarakani ilikuwa watoto wakimaliza darasa la saba wale wote ambao wanastahili kwenda form 1 tulikuwa hatuna madarasa ya kutosha. Kwa hiyo walikuwa wanaenda kwa awamu mbili au tatu, kwamba tunakimbizana kujenga madarasa wakati watoto wanakwenda. Tangu waingie kwa kupeleka fedha nyingi TAMISEMI kwa ajili ya kujenga madarasa, wanapomaliza darasa saba wote wanaenda kwa awamu moja.